Waheshimiwa madiwani, hasa ambayo natakiwa mimi kuyawasilisha kwenye uongozi wa juu, likiwemo la hii barabara ya lami Makete Isonje.
Inaitwa Isionje Ukondo kwa kwetu.
Isionje. Yeah. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili nikifika tu naonana katibu tawala wa mkoa nimpe bado la moto sije nikalisahau. Lakini pia jingine ni mtandao wa barabara halmashauri ya Mbeya, hili pia nimelichukua, hili ni lazima nilifikishe leo kwa sababu ya uzito wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya hayo sasa niende kwenye yale mengine ambayo ni kukumbushana, lakini yana umuhimu wa pekee. La kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, nikupongeze wewe na halmashauri yako, kwa maana waheshimiwa madiwani na management kwa ujumla, kwenye upande wa ukusanyaji wa mapato ya ndani. Kwa kweli mnafanya vizuri, mnafanya vizuri. Hadi mwezi Disemba 31 mwaka 2024 mlikuwa 59%, kwa maana juu la lengo kwa 9%. Na taarifa sasa nilionea tarehe 24 Mheshimiwa Mwenyekiti mwezi wa kwanza mko 71%. Makofi, ni kazi nzuri inafanyika Mheshimiwa Mwenyekiti. Hii ni kutokana na uongozi wako na waheshimiwa madiwani, lakini na ushirikiano na management, ndio maana umefika hapa. Maelekezo yenu yanazingatiwa vizuri. Kwa hiyo kwa upande wa mapato, Mheshimiwa Mwenyekiti, nawapongezeni sana. Tunaona jitihada zenu mnazozifanya. Lakini kwenye eneo hili niombe tuzingatie zile taratibu za serikali kutenga 40% kwa ajili ya miradi ya maendeleo, tusije tukasahau. Ni vyema tukakumbushana kwamba kila wakati tunachokipata kama mapato ya ndani basi tunatekeleza hilo, kwa sababu kule ndio tunapata ile 10% ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba hili nilikumbushe, tunajua mnalitekeleza, lakini nilikumbushe, si swala ya kutenga tu Mheshimiwa Mwenyekiti, zikatumike kadiri ya bajeti. Tukitenga tu zinakaa pale kwenye account, si malengo ya halmashauri. Ziende kwenye miradi ambayo imekusudiwa kwenye bajeti ya halmashauri. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilipenda nikumbushe hilo kwa ajili ya manufaa ya wananchi wetu. Jingine Mheshimiwa Mwenyekiti, ni matumizi ya fedha za miradi ya maendeleo ambazo tunapokea toka serikali kuu na wahisani. Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi mwezi Disemba kuna fedha nyingi sana, mwezi wa 8 tarehe 30 kuna fedha nyingi sana ziliingia kwenye halmashauri yako. Nitaenda kwa haraka tu, lakini lengo letu ni kwamba fedha imeshaletwa na serikali basi itumike. Mwaka jana tulikuwa na changamoto kubwa tu, kuna hela zilibaki baki, nyingine zikachukuliwa na serikali kuu. Sasa kama ambavyo wajumbe waliongelea hapa, tuna uchaguzi, lazima tuende kwa kasi kubwa, vinginevyo la mwaka jana litatukuta. Sasa hela imesha kuja afu ikarudi serikali kuu, si jambo zuri sana. Kwanza tumepokea fedha za ukamilishaji wa mabweni, kuna milioni 20 zilikuja hapa. Kuna fedha za ufuatiliaji M&A, hizo ni management 30 nafikiri kwa wote, lakini kuna ukamilishaji jengo la utawala tayari imeshaleta bilioni 1. Zipo muda mrefu hapa, jengo la utawala bilioni 1 zimekuja tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka 2024. Mheshimiwa Mwenyekiti, vyema mkajua kwamba kuna fedha zimekuja na pia mnaripotiwa. Lakini pia ukamilishaji wa nyumba ya mkurugenzi kuna milioni 30 zilikuja kipindi hicho hicho. Kuna ujenzi wa hospitali ya wilaya milioni 115 zilishakuja. Kuna ununuzi wa vifaa tiba za zahanati zilikuja milioni 100. Kuna bwaro nafikiri mnafahamu kwenye budget milioni 80. Kuna ununuzi wa vifaa tiba tena hospitali ya wilaya milioni 300. Kuna ukamilishaji wa hospitali ya wilaya milioni 300. Kuna hela za ufuatiliaji hizi siwezi kuziongelea milioni 70, lakini kuna ukamilishaji bweni la wasichana shule ya sekondari milioni 100. Vifaa tiba tena milioni 300. Vifaa tiba tena milioni 100 na ukamilishaji vituo vya afya milioni 150. Hizi zilikuwa tarehe 30 mwezi wa 8. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, naliongea hili kwa sababu fedha zimeendelea kuja, yawezekana tukakutwa pabaya kwamba hatujatumia. Kwa hiyo niombe kupitia kikao hiki kwamba tuendelee kutumia fedha kadiri ya budget, lakini bila kusahau thamani ya fedha. Si kutumia tu, tuzingatie taratibu za fedha Na thamani ya ile miradi tunayoitekeleza. Hii ni hadi tarehe 30 mwezi wa. Kwa hiyo maana yake mwezi wa 9, wa 10, wa 11, wa 12 serikali imeendelea kuleta fedha. Na nikiangalia kwenye matumizi, Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi mwezi Disemba kulikuwa na kama bilioni 6 za mapato. Bilioni 6, samahani Mheshimiwa Mwenyekiti niwapitishe kidogo, kulikuwa na bilioni 6, bilioni nimefanya analysis hii kwa sababu tu ya kutaka twende vizuri na tuone ambapo tunatakiwa kuweka nguvu. Bajeti ya miradi ya maendeleo ni bilioni 12, lakini hadi mwezi Disemba tuna bilioni 6.5 tumeshapokea, ambayo ni sawa na asilimia 34. Lakini ukiangalia kwenye matumizi tuna bilioni 2.2 tumetumia. Sasa ukitumia bilioni 2 kati ya bilioni 6, ukiangalia hesabu ya haraka haraka, maana yake kwa mwezi tunatumia bilioni ni asilimia 5.6 ndio tunatumia kwa mwezi. Kwa hiyo ukizidisha mara 12 utakuwa na asilimia 68 point kwa mwaka mzima. Utakuwa na asilimia 30 na kitu ambayo utakuwa hujatumia. Sasa hii ni highlights kwamba tujaribu kuangalia ni nini tunakwama, ni manunuzi, ni nini, ili tuweze kusaidiana kwa pamoja. Lengo ni kwamba tutumie fedha kwa sababu serikali inatuletea. Kwa hiyo kwa hilo Mheshimiwa Mwenyekiti, niwaombe sana tuongeze spidi, na pale ambapo kuna vikwazo ambavyo vinawakwamisha, mkoa upo kusaidia ili kusudi mambo yaende. Ndio maana sisi tupo. Niona nisisitize sana hilo Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu katibu tawala amenisisitiza sana hili jambo la matumizi ya fedha, na si hapa tu Mheshimiwa Mwenyekiti, mchango umefanyika mkoa mzima na kila tunapopita tunakumbushana juu ya hilo. Hilo niona nisisitize sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, jingine ni fedha kwa ajili ya lishe. Tulikuwa bungeni juzi tarehe 22, tulienda wilaya tatu mkoa wa Mbeya. Tulikuwa na Busokelo, Kyela na Chunya. Kamati ya bunge ya TAMISEMI, kama mnavyojua lishe ndio kila kitu. Una afya njema huwezi kuwa na ukasoma vizuri. Unashauri kwa sababu imeonekana kuna changamoto kwenye miundombinu kwenye shule zetu. Hakuna majiko ya kupikia, tukisema miundo majiko ya kupikia, hakuna store za kutunzia vyakula. Pamoja na kwamba hakuna majiko, hakuna hata jiko lenyewe. Sasa majiko yapo lakini jiko lenyewe. Kwa hiyo nimesisitiza kwamba tujaribu kuliangalia kwenye bajeti zetu, ingawa zimeshapita, kwamba ni nini tunaweza kufanya angalau kwa kiasi fulani, hata kama sio kila shule, lakini tukajaribu kuona namna ya kutekeleza hili. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna changamoto moja ambayo tuliona sio nzuri sana, sidhani kama kwako ipo, hili swala chakula uchangiaji. Hata zile shule ambazo wanachangia kumekuwa na changamoto, wengine wanafungiwa huku, wale wengine wanaenda kula. Hii kama dhambi fulani kwamba sasa ni muda wa kula, wanafunzi hao wanaenda kula kwa sababu wamechangia, na hawa sasa wanabaki pembeni. Hii nalo lilionekana baadhi ya maeneo, ni vyema pia tukaliangalia. Lakini uchangiaji wenyewe sasa, Mheshimiwa Mwenyekiti, swala uchangiaji wenyewe ni changamoto. Kwa mfano, mtu ana mtoto mmoja anapeleka gunia la mahindi, mwingine ana watoto watatu wanapeleka gunia moja la mahindi. Hili nalo ni la kuangalia kwamba masuala ya maamuzi tu, kama tunaona liko sawa basi linaendelea, lakini inawezekana hata wengine wasichangie kwa kuona mbona mimi na mtoto mmoja tu, katibu tawala msaidizi mwana watoto watatu anapeleka gunia moja tu, kwa nini asipeleke matatu kwa watoto wake wale? Kwa hiyo ni swala ambalo kisera nafikiri liko hivyo tu, ni swala kuangalia tu kama management, kama mheshimiwa madiwani nyinyi mnalionaje kwenye maeneo yenu. Siwezi kusemea kwamba basi ikachangia hivi, hapana. Ni matatizo ambayo tunayo kwenye mashule yetu ambayo tunatakiwa kuyaangalia na kutafuta ufumbuzi ambao uko fair kwa kuhudumia vijana wetu ambao wako mashuleni. Hii ni shule za sekondari na shule za msingi. Mheshimiwa Mwenyekiti, jingine kukusanya mapato nimeliongelea, matumizi ya hela za miradi ya maendeleo. Swala lishe naona nimeligusa Mheshimiwa Mwenyekiti. Jingine ambalo pengine ni la kuangalia sana. Sasa hivi tuna 71%. Tarehe 24 mwezi wa kwanza. Mheshimiwa Mwenyekiti, bila kuficha, ni lazima utaomba kutanua vifungu vya mapato, kwa sababu utabidi Kuvuka 100% na ili uweze kutumia sasa ni lazima upanue vifungu, lakini pia upande wa matumizi. Labda nitumie kia kuwaombeni Mheshimiwa Mwenyekiti, kukuomba binafsi na kikao chako muangalie, kwa sababu nikiangalia kwenye mitandao kila halmashauri inajaribu, kila mkoa unajaribu kuomba halmashauri ambayo najua itafika 100%, basi naomba mimi mnipe huku. Sasa hii ni changamoto. Nilikuwa naomba Mheshimiwa Mwenyekiti pia hili ni la kuangalia, ikiwapendeza kwenye bajeti ya mwaka 25/26 tujaribu kusogea kuongeza mapato yetu, kwa sababu mwaka jana tumevuka, mwaka huu tutavuka, halafu unaomba tena kuongezewa vifungu vya mapato. Maana yake ni kwamba huenda unaanda bajeti. Sasa ili Mheshimiwa Mwenyekiti, tusiogope sana kuongeza mapato yetu, hata kama hatutafika 100% kwa mwaka 25/26 tukawa 98%, tuna cha kusema, kwa sababu kweli unaonekana mapato tuliyoongeza, lakini huko nyuma tulikuwaje? Ndio maana tulifika hapo. Haitakuwa dhambi. Kwa mfano Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue mfano tu mwepesi. Busokelo wako 100% tarehe 24. 100%. Kyela wako 94%. Sasa unaona changamoto zinazokuja.